Kundi la wanamgambo la Hezbollah limesema kwamba litalipiza kisasi kikubwa kwa jeshi la Israel. Hii inafuata baada ya mashambulizi ya hivi punde dhidi ya ngome ya Hezbollah nchini Lebanon. Katika taarifa ya jeshi la ulinzi la Israel linasema linafanya kazi ya kusambaratisha uwezo wa miundombinu ya Hezbollah. Kwa miongo kadhaa, Hezbollah imekuwa ikihifadhi silaha katika makazi ya raia, kuchimba handaki chini ya nyumba zao na kutumia raia kama ngao ya kibinadamu na kugeuza kusini mwa Lebanon kuwa eneo la vita. Taarifa hiyo ya Israel imesema. Lengo lake, taarifa hiyo inasema, ni kuleta usalama kaskazini mwa Israel ili kuwarejesha makwao wakazi waliotoroka na kufikia malengo yao ya kivita. Israel inadai kwamba lengo la Lebanon ni kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel, lakini wakati huu watahakikisha wanalishambulia na kulitokomeza kabisa kundi hilo. Hata hivyo, Hassan Nasrallah, kiongozi wa kundi hilo la Hezbollah, ametoa hotuba akisema jibu la kwanza hadharani tangu wimbi la mashambulizi nchini Lebanon katika siku chache zilizopita ilikuwa kama ilivyotarajiwa, maneno makali dhidi ya Israel. Akirejelea nchi hiyo, alisema adui aliyekuwa amevuka vikomo vyote, sheria na mistari miekundu kwa mlipuko iliyoua watu 37 na kujeruhi wengine zaidi ya 3,000. Sasa tutatoa jibu kali mno. Alitaja mashambulizi hayo kuwa ni mauaji ya halaiki na kukiri kwamba hilo lilikuwa pigo kubwa kwa kundi hilo, lakini uwezo wake wa kuamrisha na kuwasiliana ulisalia kuwa kama sawa. Uchunguzi wa jinsi ilivyotokea umeanzishwa, aliongeza. Inaweza kuitwa uhalifu wa kivita au tangazo la vita, chochote unachochagua kuita, inastahili na inafaa maelezo yoyote. Hii ilikuwa nia ya adui, alisema Nasrallah. Aliapa adhabu ya kali na ya haki kwa Israel, lakini bila kushangaza hakukuwa na dalili ya jinsi jibu hilo litakavyokuwa. Mashambulizi ya kuvuka mpaka dhidi ya Israel yataendelea isipokuwa kutakuwa na usitishaji vita huko Gaza, aliongeza akisema kuwa wakazi wa kaskazini mwa Israel ambao wamefurushwa kwa sababu ya ghasia hawataruhusiwa kurejea. Nasrallah alisema na kuonyesha kuwa kundi hilo litapima majibu yake ili kutoanzisha vita vikubwa na Israel, ili kuanzisha vita vikubwa na Israel ambavyo vitakuwa na uharibifu sio tu kwa kundi hilo bali pia kwa nchi ya Israel na nchi ambayo itakatiza. Hata hivyo, Nasrallah amesema kwamba kinachofanywa na Israel ni mauaji ya halaiki na hivyo lazima wajibu vikali kutokana na kile kilichotokea cha mauaji ya hivi karibuni ya kuuawa kwa baadhi ya watu na kutokana na milipuko ya simu zao. Wanamgambo hao wa Lebanon wanasema mashambulizi yao hayatakoma huko katika eneo la Israel, watahakikisha wanafanya mashambulizi kila wakati na kila saa. Kwa jina la wale wote ambao wamepoteza mashahidi, ambao walijeruhiwa, na kwa jina la wale wote ambao wamepigana kwa jina la Gaza, tunawaambia Netanyahu na Gallant kwa adui wao kwamba mstari wa Lebanon hautasimama kabla ya uvamizi huko Gaza kukoma, anasema Nasrallah. Upinzani nchini Lebanon hautaacha kuunga mkono watu wa Gaza na ukingo wa Magharibi. Mashambulizi ya vifaa hayakuwa ya kawaida, Nasrallah anasema. Baadhi ya maelezo zaidi sasa kutoka kwa hotuba ya kiongozi huyo wa Hezbollah Hassan Nasrallah, anasema katika siku mbili zilizopita Israel ilijaribu kuua watu 5,000 katika dakika mbili tu, na kwamba milipuko hiyo haikuwa na kifani katika historia ya Lebanon na dunia. Hakuna shaka tumekiukwa, anasema. Israel bado haijazungumza hoja moja kwa moja kuhusu mashambulizi hayo, lakini pia haijajibu nini ambacho itachukua hatua dhidi ya Hezbollah. Nasrallah sasa anasema mashambulizi yatakabiliwa na jibu kwa njia ambayo wanaweza kutarajia na ambayo hawawezi kuitarajia. Sitazungumza juu ya mahali, wakati, eneo au maelezo, anaongeza. Utajua itakapotokea, hesabu hii itafanyika. Maelezo hatutafichua sasa kwa sababu sasa tuko katika hatua nyeti sana ya vita. Nasrallah anamaliza hotuba yake akisema tutakuwa tukifunga mistari muhimu hapa, kwa hivyo kaeni sawa na kaeni kwa kutulia.
Nasrallah anageukia kiapo cha Israeli cha kuwarejesha watu waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya Hezbollah kaskazini mwa nchi hiyo. Takribani watu 60,000 wamehamishwa kutoka kaskazini mwa Israel kwa sababu ya mashambulizi ya karibu kila siku ya Hezbollah katika nchi jirani ya Lebanon. Tunawaita walowezi na wavamizi katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu, kiongozi huyo amesema. Umetupa changamoto na tunasimama tena kwenye changamoto. Ninawaambia Netanyahu na Gallant wataondoka tu madarakani. Tutahakikisha tutafanya mashambulizi kadri tutakavyoweza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yanatokea katika ukanda wa Gaza. Kundi la wanamgambo wa Hezbollah la Lebanon linaapa kwa kiapo kwamba litalipiza kisasi baada ya mashambulizi ya hivi punde yaliyofanywa na jeshi la IDF, jeshi la Israel. Tuendelee kutazama kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Je, Marekani na Misri na mataifa mengine yataweza kutatua mgogoro huo kama ambavyo tumeona siku ya leo waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani akienda huko Misri kwa ajili ya kushirikiana na nchi hiyo kutatua mzozo katika ukanda wa Gaza. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nami wakati wote. Nitakuwa nikikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu wa kisiasa ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania.